Kaka, asante kwa dua hii iliyo njema, inshallah Mwenyezi Mungu ameisikia, na kaka ameomba vyema, ameomba katika lugha ambayo inatabani, lugha ambayo wote tumeisikia, japokuwa alikuwa na uwezo wa kusoma dua, kwa sababu hapa ndani hatuna maji ya sharbat. Kama tutakuwa na maji ya sharbat, basi Muislamu ile kusoma katika Qur'ani inakuwa iswi. Niombe basi, baada ya kupata salamu zilizo njema hizo, naomba nikaribishe kamati ile ndogo ya kifamilia. Kama kuna mwenyekiti sasa, hatuwezi kufanya shughuli bila kuwa na kamati ndogo. Naomba kamati ndogo ya kifamilia na mwenyekiti wenu muweze kuja kuwakaribisha wageni wetu waalikwa. Studio, tuletee kamati. Asante sana. Naomba Pili na Farida mkae, alafu wanakamati wawe nyuma yenu. Maanake hapo mliposimama mnawapita mpaka wanakamati wengine hatuwaoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni mabibi na mabwana. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika usiku huu wa Farida na Pili. Sisi kama kamati tumewaandalia hiki mnachokiona, tunaamini mtaridhika nacho kwa ndugu zetu hawa, nasi tunaamini pia watafurahi hiki ambacho tumewaandalia usiku huu. Kwa hiyo naomba mjisikie mko huru, tufurahi kwa pamoja, tuburudike kwa pamoja. Kwa chochote mnaweza mkatuona yeyote katika sisi hapa. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote hapa, mjimue huru, tufurahi, tucheze, tule kwa ajili ya ndugu zetu hawa Farida na Pili. Karibuni sana.
Najua kamati imefanya kazi nzuri.
Asante asante. Kabla ya zawadi tutambue kamati iliyokuwepo hapa. Mimi nilikuwa mwenyekiti ama ni mwenyekiti. Tuna katibu, tunaye Mamdodolesi hapa. Mweka hazina wetu alisaidiana na Bwana Huseni pale, na wengine mnaona hapa tumeshirikiana kwenye mambo ya mapambo, chakula, burudani na yote. Kuhusiana na zawadi, sote ni kamati, lakini familia tuliwakabidhi nyumbani kwenye familia wote wawili.
Asante Jose. Pili na Farida, mwenyekiti ni mtu wa uhakika, kwa sababu kwanza ukimwangalia ni mtu wa swala tano. Kama ni kwenye Ukristo hata sadaka anahesabu bila matatizo yoyote. Basi nikuombe kumtuma dada na dada mwenye mkoba, naomba kamata keki moja waletee hao washike wenyewe wawili. Keki wape maharusi kwa taratibu. Pili na Farida, Mwenyezi Mungu anasema usiposhukuru kwa kidogo utashukuru kwa kikubwa. Amina. Basi naomba mumombe dada mmoja pale nyuma awashikie vipepeo vyenu. Na kimeingia kama watoto wa Kiarabu walai. Mmemkumbuka Zanzibar, mtoto akiingia jipepea gani mpepea migodo square. Naomba Pili na Farida msimame mkamate keki hiyo kwa pamoja. Nyinyi ni familia moja. Naomba kwa upendo nawaambia kamati hii asanteni, kwa maana hawatakuwa na muda wa kurudi tena hapa. Naomba wanakamati mpite mbele, wakati mnapokea huku mnacheza mikono juu, tupate picha nzuri ya siku. Twende namna ya kamati. Huyu mwingine aliambiwa aseme, akasema moyo sheri na bibi vinachanganyika. Kwa hiyo wameomba kaka mkubwa, ila naomba uweze kuja tatuendeshea utambulisho. Ila anaambia useme nenda. Asante Jose. Jamaa ameshughulika sana toka mchana. Mimi nilipokuja nikajua meneja wa kwenye shughuli ya ukumbi, meneja wa club na Mutiama.
Asante sana ndugu MC. Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya yote ningependa kumtambulisha baba yetu kipenzi Mr. Hassan Kaumo Alhaj. Ningeomba usimame watu wakuone. Wa pili, ningependa kumtambulisha mama yetu kipenzi Hajat Batuli Hassan, naomba usimame. Watatu, ningependa kutambulisha kwa makundi kuanzia hapo. Ningeomba mama zangu wadogo, mama zetu wadogo wote wasimame wapunge mkono, watu waweze. Ningependa niwasimamishe baba zetu wadogo wote, naombeni msimame ili watu waweze kuona. Ningependa kuwasimamisha mashangazi wote na wajomba, naombeni msimame ili muweze kuona. Ningependa kuwatambulisha dada wote wa mabibi harusi, madada wote naombeni msimame muweze kuonekana. Basi madogo wa bibi harusi, ningependa wote msimame muweze kuonekana. Makaka wote wadogo kwa wakubwa, ningependa msimame wote ili muweze kuonekana.
Kaka huyu peke yake kautendea haki utambulisho wa bibi harusi.
Na pia tumekuja hapa sisi makaka tukiwa na wake zetu.
Na wajomba pia wanawake hujawatambulisha.
Wajomba wote sina shangazi tayari wote.
Wengine nyuma wakusimama.
Basi wajomba wote na washangazi simameni kwa mara ya pili. Bi Pili Hassan ndo mtoto wa kwanza katika familia ya Mr. Kaumo. Na huyu mnaomwona wa pili ndo mtoto wa tatu wa familia ya Mr. Hassan Kaumo, anaitwa Farida Hassan. Jamani, na nafikiri wote mnanijua, mimi naitwa ndugu Hussein, Mr. Hussein Hassan Kaumo. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa baba yetu kipenzi. Nashukuru sana.
Joseph, utumbo wa mama kama unashtuka kwa baba yetu kipenzi, baba na mama.
Baba na mama.
Sisi kwamba tukawe bwana we. Naomba mtambulishe na majirani zenu, sababu familia ina majirani pia kwa upendo, na marafiki wa bibi harusi, marafiki zao, sio kwa sahau kwa haraka haraka. Wakati huo familia ya X itakuwa inajiandaa, ndugu zangu wa Zanaki na Wagogo. Baada ya hapa, ndugu zangu wa kina Minja mtapata
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ninapenda kumtambulisha mama yetu Nora Simbi, karibu. Wa pili, napenda kumtambulisha kaka yetu mkubwa Gamarieli, karibu. Watatu, napenda kuwatambulisha wadogo za bwana harusi wote kwa pamoja, karibuni.
wote wa bwana harusi kwa pamoja.
Napenda kuwatambulisha watoto wa bwana harusi, karibuni. Napenda kuwatambulisha kaka zetu, karibuni. Asanteni.
Pole kaka, sijui alikuwa na ubavu wake, naona dada alisimama hapo akabonyea. Dada uwe na amani, Mungu akubariki pale ulipo. Amina.
Hujasauliwa, ni kwa neema tu. Amina. Amina. Hebu simama na upunge mkono, nadhani ni wifi eh. Simama tafadhali. Sione haya. Punga, tupe makofi na vigelegele ya nguvu kabisa Mungu wa rehema. Asante. Asante studio. Asante, naomba sasa twende kule kwenye neno, wanasema maana ya pesa ilipo. Ndugu zangu akina Minja mpo. Ase Minja atakwenda nani? Anakwenda Lashayo au baba mdogo pale. Naomba mmoja aje basi. Sasa studio mlete mtoto kina Minja. Asante Jose, ni kaka wa bwana harusi wetu, anatupa utambulisho na aweze kumsahau. Karibu tafadhali.
Asante. Binafsi naitwa Oscar Minja. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mbona kama sijasikia? Asalamu alaikum. Asante, asante, asante. Binafsi nianze kumtambulisha mama yetu, naomba simame. Na pia tuko na anko. Anko. Naomba tutambulishe kwa kifupi kidogo, tuokoe muda. Anko huyu ni mke wake. Karibu. Na pia niko na brother yangu Nestor Minja, naomba usimame na mkeo, tuokoe muda kidogo. Na dada yetu Jenny, naomba usimame. Nikamsahau mama, niko na wife. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, tumefurahi, mmetupokea vizuri. Sisi ni kuwaombea tu maisha mema na waishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Unajua inakuwaga ngumu zaidi. Tumpe makofi na vigelegele ya upendo. Asante sana. Basi niombe sasa kwa upendo shampeni zetu jioni ya leo. Tuna shampeni 4 kama sikosei. Jose, naomba usichezee karibu na maharusi, ukija ukafunguka ikawamwagikia. Ukumbi huu ni wetu. Shampeni haina kilevi, ruksa kuliwa na mapadri, maustazi. Asante. Cheza nayo, cheza Mungu wetu. Ee Mungu mwingi wa rehema. Hebu njoo kaka, linga. Geuka huku. Tumtathmini anayefungua champagne kwa ajili ya mabinti zetu. Ibra na mama, mwangalieni vizuri, mama kwa neema yake anawatabiria. Mungu awabariki. Cheza naye dada. Joseph, twende naye huyu. Anasema hebu tieni baraka kwanza. Anataka baraka za wazazi. Ustazi, shika hiyo, haina kilevi. Twende na kwa wagogo na Wachaga na Wazanaki. Cheza nayo kidogo, hujacheza nayo hiyo, ringa. Cheza. Cheza. Joseph. Joseph. Bado tupige dua. Inshallah tupige na maombi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie rehema zako na riziki zako, ndio kutoa riziki ndogo ndogo na kubwa kubwa. Angalia mama huyu, Mwenyezi Mungu ukimwangalia mama huyu ni mama mjahaliwa, mama mtarajiwa, kwa neema yako ndogo na kubwa. Angalia kufungua champagne, uangalie na nyumba ya maharusi wetu watarajiwa inshallah. Tupate watoto wazuri wenye kukucha wewe Mwenyezi Mungu wetu. Mungu mwingi wa rehema, Tumuunge mkono dada, tumzunguke kwa nyuma. Na wewe tena pale ulipo. Wapi Mama K? Sema hapo sasa. Asante. Makofi na vigelegele kwake. Wapo maharusi wetu Tanzania. Simameni. Naomba usimame, subiri. Nataka picha bora, tutapiga picha. Waliochumba wawekee pale.